Wajanja wajanja tu wahuni fulani wamekuja wamehamisha, wakaleta hata ufahamu wa mbwa wakakubadikia. Utashangaa kichwa mara kinauma utosi mara hivi, kwa sababu kimeingia kitu ambacho hakina ushirikiano. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tusome Yeremia. Tusome Yeremia 5:21. Yeremia 5:21.
Yeremia 5:21, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikilizeni neno hili, enyi watu wajinga, msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii.
Nasikuwa. Bwana apewe sifa. Inatuambia ile Yeremia, sikilizeni neno hili enyi watu wajinga. Kumbe mjinga hawezi akaitwa mjinga akiwa na ufahamu, ila mjinga anaitwa mjinga kwa sababu ufahamu hana. Bwana apewe sifa. Na mlio na macho ila hamuoni. Kwa ukisha kuwa huna ufahamu, vitu ambavyo unatakiwa uvione hutaviona. Kuna fursa inakuwepo hutaziona. Kuna mambo hayaendi sawa kwenye familia yako hutayaona, kwa sababu ufahamu wako umekamatwa. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Na mnakuwa na masikio ila hamsikii. Kwa hiyo kumbe ufahamu unaweza ukasababisha ukawa na changamoto nyingi ya kutokuona vitu. Unaambiwa kabisa hapa ulipojenga hapa barabara inapita, lakini kwa vile umekamata ufahamu, kwa hiyo husikii wanachosema. Bwana apewe sifa.
Amina.
Unaambiwa hivi sasa hivi, kama ni biashara inayolipa hapa mtaani ni kuuza maji ya baridi watembezee watu, mimi nikafanya biashara. Manake fursa zipo ila huzioni kwa sababu ufahamu umeshikiliwa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Hebu kwa mfano Mtume Paulo alikuwa anaongea na Wagalatia. Ile ukisoma Wagalatia 3:1. Wagalatia 3:1. Paulo anawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga nyinyi? Tumeona hapa kuwa akili ina connection na ufahamu. Kwa hiyo Mtume Paulo aliona Wagalatia kuna sehemu ufahamu wao umekamatwa. Ni nani aliyewaloga nyinyi ya kuwa Yesu aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?